Ya Rais Samia Suluhu Hassan iondoe mashtaka haya. Mkurugenzi wa mashtaka ayaondoe mara moja mashtaka haya mbele ya mahakama ili mwenyekiti wa chama, Mwenyekiti Freeman Mbowe, awe huru kuendelea kutekeleza majukumu yake. Hati hii imepitiwa. Mwenyekiti Freeman Mbowe ameunganishwa na watu watatu kufanya kesi kuwa na watuhumiwa wanne. Katika shauri hili Mwenyekiti Freeman Mbowe ametuhumiwa kufanya makosa mawili. Kosa la kwanza, Mwenyekiti Freeman Mbowe ametuhumiwa kwamba amepanga njama za kufanya ugaidi na njama za kuhujumu uchumi kati ya kinachodaiwa kuwa ni tarehe 1 mwezi Mei mwaka 2020 mpaka tarehe 1 mwezi Agosti mwaka 2020 katika hoteli ya Aishi Moshi, na akidaiwa kwamba alipanga njama za kulipua vituo vya mafuta pamoja na mikusanyiko. Lakini katika hati hii hakuna mahali popote katika kosa hili ambapo maelezo ya shtaka yameeleza Mwenyekiti Freeman Mbowe anapodaiwa kulipua vituo vya mafuta ni vituo gani hivyo vya mafuta kwa majina, wanaposema mikusanyiko ni mikusanyiko ipi na wapi, kwa sababu Mwenyekiti Freeman Mbowe hajawahi kula njama za namna hii. Wamekosa maelezo ya kuandika kwenye hati ya mashtaka, lakini wameipeleka hati ikiwa haina maelezo ili tu mahakama iendelee kumshikilia. Jambo hili halikubaliki na Rais Samia Suluhu Hassan atakiwe kumwagiza DPP kuiondoa mashtaka haya mahakamani. Lakini Mwenyekiti Freeman Mbowe ametuhumiwa vile vile katika shtaka namba 2 akidaiwa kutenda vitendo vya ugaidi kwa kile kinachodaiwa kufadhili vitendo vya ugaidi. Lakini hati hii ya mashtaka haijaeleza Mwenyekiti Mbowe anavyodaiwa kufadhili, na tena wanatumia kufadhili indirectly, kufadhili isivyo moja kwa moja, kwa sababu hawana taarifa zozote za mwenyekiti kufadhili ugaidi. Hayo madai ni ya uongo, lakini hati hii haikukidhi vigezo hata katika kutunga kwao mashtaka. Hivi ni kiwango gani cha hizo fedha wanazodai Mwenyekiti Freeman Mbowe amefadhili? Kwa sababu ya udhaifu wa hati hii na taarifa ambazo kamati kuu ilipokea juu ya namna ambavyo shauri hili lilikuwa njama dhidi ya Mwenyekiti Freeman Mbowe na njama dhidi ya ulinzi wake kuanzia mwaka wa 2020. Mtakumbuka kwamba mwaka 2020 mwenyekiti wa chama taifa alishambuliwa Dodoma, akavunjwa mguu. Baada ya kuwa kabla ya hapo yamefanyika mashambulizi ya kuharibu mali zake, kupokonya biashara zake, mashambulizi ya kufunga akaunti zake. Kama vile haitoshi, mwenyekiti wa chama akashambuliwa kuvunjwa mguu. Baada ya tukio lile, wananchi walio wengi na wanachama walisema katika hali ya tukio ile na wakikumbuka tukio lililomtokea makamu mwenyekiti wa chama Tanzania Bara Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ya kushambuliwa kwa risasi, rai ilitolewa ya kuimarisha ulinzi wa mwenyekiti, na mwenyekiti alifanya utaratibu wa kuweka mlinzi binafsi, mmoja wao ndio mtuhumiwa namba 1 Halfani Bwire, ambaye kama ingekuwa ni njama sijui za ugaidi na hujumu, huyu mtu angefichwa. Lakini Watanzania wote wakirejea picha na video za kumbukumbu, wakati Mheshimiwa Tundu Lissu anarejea Tanzania kutoka ugaibuni, mwenyekiti wa chama na sisi viongozi tulipokwenda kumpokea, yupo mlinzi ambaye alikuwa anaonekana mara zote nyuma ya mwenyekiti wa chama. Wakati wa vikao vya baraza kuu la chama vya kuteua mgombea, kupendekeza jina la mgombea urais tarehe 3 mwezi Agosti, mlinzi huyu alionekana akimlinda mwenyekiti na hatimaye kwenye mkutano mkuu wa chama. Jambo la kwamba mwenyekiti wa chama alikuwa na mlinzi binafsi halikuwa jambo la siri, lilikuwa jambo la hadharani, halikuwa linahusisha njama zozote.
Baada ya kukamilika kwa vikao vyetu vya uteuzi na michakato yetu mingine, mwenyekiti wa chama pamoja na kukiongoza chama alikuwa ni mgombea wa ubunge katika jimbo la Hai. Alipokwenda kule Hai, ambapo nyinyi wa Tanzania ni mashahidi, mwenyekiti wa chama katika kipindi cha utawala wa hayati Magufuli chini ya mkuu wa wilaya ya Hai aliyekuwa anaitwa Sabaya, kulikuwa na mikakati ya mara kwa mara ya kumshambulia mwenyekiti alipokuwa akifanya mikutano ya hadhara katika jimbo la Hai. Baada ya kuwa mwenyekiti ameshambuliwa kimwili Dodoma, ilibidi mlinzi huyu aambatane na mwenyekiti wa chama taifa, na kule Hai ilipobainika kwamba safu ya ulinzi wa mwenyekiti wa chama imeimarishwa kama sehemu ya kufanya kutengeneza mwanya wa mwenyekiti wa chama kushambuliwa, DC Sabaya na timu pana ya kwenye mfumo ikafanya kazi ya kubambikiza mashtaka kwa mlinzi huyu na wenzake toka mwezi Agosti mwaka 2020. Kwa hiyo walikaa na mwenyekiti wa chama kuanzia Julai, Agosti wakakamatwa na shauri lao likaendelea kupigwa danadana mahakamani toka wakati huo mpaka kipindi hiki ambapo sasa mwenyekiti wa chama taifa amekuja kuunganishwa kwenye shauri hili. Ni vizuri kwa sababu kwa kesi hii inahusisha njama za kubambika mashtaka dhidi ya mwenyekiti wa chama taifa kama shambulizi la uhuru dhidi ya uhuru, haki na demokrasia. Ni vizuri tukaanza taratibu kuweka baadhi ya mambo hadharani. Kwa taarifa tulizonazo sisi, na hapa ndiyo nitaeleza uhusika wa serikali. Mlinzi huyu alipokamatwa aliwekwa kituo cha polisi wiki mbili kabla ya kupelekwa mahakamani, na katika kipindi hiko cha wiki mbili aliteswa sana. Si yeye tu, leo nimeamua kusimulia tu jambo la mmoja wao, kwa kuwa jambo hili ni endelevu, mbele ya safari tutaeleza mengine zaidi. Aliteswa kwa wiki mbili kabla hata mashtaka yake kusomwa mahakamani, akilazimishwa kukiri kwa maelezo na kukiri kupitia video mambo ambayo yeye alikataa kuyakiri. Wakati hayo yakifanyika, sitaingia kiundani ni kituo kipi cha polisi na kipi cha polisi alipelekwa, lakini wakati hayo yakifanyika, kuna bwana mmoja anayeitwa Ramadhani Kingai ambaye sasa ni RPC wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Wakati huo hakuwa RPC wa Kinondoni, alishika vyeo kadhaa. Kuna wakati alikuwa Central, kuna wakati alikuwa Kibaha, kuna wakati alikuwa Arusha. Mwaka 2020 huo mwezi wa Julai mpaka Agosti, kabla mashtaka hajapelekwa mahakamani, wakati mtuhumiwa huyu anahojiwa, mtuhumiwa huyu anamtaja Ramadhani Kingai kuwa alikuwa anasimamia operation ya kulazimisha kutengeneza mashtaka. Ndio maana sasa Ramadhani Kingai huyu huyu akiwa RPC sasa wa Kinondoni, ameletwa Kinondoni sasa, akijua michezo ambayo walishaitengeneza huko nyuma, lilipokuja swala la kumshughulikia mwenyekiti Mbowe, mwenyekiti Mbowe alipokamatwa Mwanza kwenye hoteli usiku, siku moja kabla ya kongamano la katiba, alipokamatwa tarehe 20 kabla ya kongamano la katiba tarehe 21, huyu RPC kwa kuwa alikuwa anajua tayari kuna kesi waliitengeneza, na kwa kuwa walikubaliana mwenyekiti asitoke, mwenyekiti akae ndani, mchakato ukafanyika wa kumleta mwenyekiti Dar es Salaam, na RPC huyu ndiye wakati wa kumsachi mwenyekiti usiku wa tarehe 21, mwenyekiti alipouliza mnanishtaki kwa mashtaka gani, Ndio akamwambia ni ya ugaidi, na ndiye aliyemwambia kwa maneno kwamba safari hii utoki, akionyesha kwamba kuna dhamira ovu ya kumshughulikia mwenyekiti wa chama taifa kabla hata jambo hili halijaenda mahakamani.